Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kabla hatujaanza. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunapenda kushukuru Mungu wetu kwa sana majira kama haya. Asante Mungu wetu kwa siku ya leo. Asante Bwana kwa nafasi, umeona ni vyema tukaweze kuingia katika nyumba yako hii. Tazama Bwana, tunaposoma neno lako, tunaomba Bwana ukaweze kutusaidia na utuwezeshe. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utaenda kutenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi ni Lerida, ninaitwa Andrew Mcharo. Napenda tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua, mlango wa kwanza kuanzia kifungu cha 5 hadi cha 7. Nacho kinasema hivi: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaathirisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Basi neno hili limekuja kwa saa na majira kama haya, ya kwamba tukijaribu kuangalia hapo mbeleni mstari wa kwanza, tunaona kwamba baada ya Musa kufariki, kwamba Mungu alikuwa anatarajia kwamba Musa ataweza kuelekeza wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi aliyowapangia, ama Mungu ambaye alikuwa anazimia kwamba waweze kufika. Basi naomba tuweze kupatia neno hili kichwa, nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Tunaona ya kwamba Mungu, mstari huo wa 5, Mungu anamteua Yoshua na kumwagiza kwamba yeye ndiye atakayewaelekeza wana wa Israeli kufikia ile nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani. Mungu anamwahidi Yoshua kwamba atakuwa pamoja naye, hapatakuwa na yeyote atakayeweza kusimama mbele yake. Maneno haya yanaweza kutufunza nini? Kwanza tunaona ya kwamba Yoshua anapata kibali kutoka kwa Mungu. Tunaona ya kwamba unapopata kibali kutoka kwa Mungu, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Tekeleza wajibu ambao Mungu anakuelekeza kufanya na usiwe na wasiwasi. Fanya yale yapasayo, ondoa hofu na usonge mbele, maana Mungu anakubali kutoka juu. Basi endapo hata kama ni kazi, inakupasa ukaweze kuwa na ile imani. Yoshua alikuwa na imani kwamba Mungu amempatia kibali, basi ataweza kukamilisha safari hiyo vizuri. Pili, tunaona kwamba Mungu alikuwa na imani juu ya Yoshua. Hii ni baada ya Musa kufariki au kusimamisha. Mungu alimsimamisha Yoshua kuongoza wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba Mkristo unapokuwa na imani katika kila utendalo, Mungu hata kupungukia wala hata kuacha kama alivyomwahidi Yoshua. Tatu, yatupasa tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba weka imani ndani yako, weka ushujaa ndani yako, nami sitakupungukia. Ni kwamba sisi wa Kristo yatupasa kukumbatia neno la Mungu vyema, kutembea na Mungu na kuhimiza neno la Mungu sawa sawa. Tatu, yatupasa tuweze kuomba Mungu atupe nguvu ya ushujaa kuhimiza neno lake na kwa watu wake ambao ni sisi na wewe ambaye na wewe unisikiliza. Nne, tuangalie kutenda sawa sawa na neno la Mungu na tufuatilie maagizo ya Mungu na sheria zake. Ya kwamba yani, licha ya kwamba kutakuwa na changamoto moja ama nyingine, lakini Mkristo ni vyema tuzingatie kutenda sawa sawa, tutende kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu ni mwaminifu, Hataweza kutuacha. Licha ya kwamba katika maisha kuna changamoto moja au nyingine, ni kwamba tuamini Mungu wetu, maana Mungu ni mwaminifu, hawezi shindwa na lolote. Yatupasa Wakristo tuweze kumwomba Mungu awe kiongozi wetu, na tuombe kwamba Mungu wetu aweze kutupatia moyo wa ushujaa na moyo ulio hodari kuweza kutimiza neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunapenda kushukuru Mungu wetu kwa neno lako. Tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu unaweza kutekeleza, wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote Bwana. Tunaomba Jehova ukaweze kutupatia moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa Bwana, ili masia tunapotekeleza neno lako, tunaposoma neno lako Bwana, tunaomba Mwenyezi Mungu kaweze kutumbia mioyo huo, ili Bwana tukaweze kutekeleza wajibu ulioweka ndani yetu. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utaenda kutenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.